Bana, leo ni siku ya kihistoria, wananchi wanakwenda kuandika historia nyingine kucheza nusu fainali kwa mara ya kwanza, lakini ndo nusu fainali pia ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tangia umezinduliwa mwaka 2007. Hii ndo nusu fainali ya kwanza ya CAF Confederation Cup au mashindano ya CAF, si ndio? Niko na Akili F5, shabiki kindakindaki wa Yanga. Ulinzi upo?
Umejaa tele.
Maana mnajiamini sana leo.
Sio kujiamini bali tuna tahadhari. Mechi ya leo ni mechi ya kumnyatia mtu. Hutakiwi kwenda ile hadharani, unakwenda kwa kunyata, kwa sababu ni mechi ambayo ni one mistake one goal. Leo ndio fainali yenyewe. Mimi sihesabu kama nusu fainali, na ihesabu kama fainali. It means ukishinda hapa leo inakupa tiketi ya nini ya kuweza kuendelea. Marumo akiweza kutuweka goli ni ngumu sana kumfunga kwake, na sisi tukimfunga hapa goli zaidi ya goli mbili tatu ni ngumu sana yeye kutufunga kwao, na sisi rekodi yetu mnaijua tukiwa away. Kwa maana hiyo inatufanya tuwe na staili nyingine kabisa ya tofauti ya kimbinu zaidi. Ni mechi ambayo huwezi kwenda kichwa kichwa, na ndio maana umeona hata hamasa haikufanyika kubwa kama tulivyozoea. Maana yake ni kwamba tuliepuka kwanza ile kujiamini, ila tukajenga confidence na experience kwa wachezaji. Kwa maana hiyo tunakwenda kucheza dakika 90 ambazo maybe inaweza ikazidi hata dakika 90 zenyewe, maana ni nusu fainali, lazima mshindi apatikane. Tunakwenda kwenye mechi ambayo ni lazima mshindi apatikane.
Pengine labda ulivyosema kwamba hamjafanya hamasa kubwa, huoni kama labda baadhi ya mashabiki kuna wale ambao wamezoea kubustiwa, wanaweza wasitokee siku ya leo, labda pengine panaweza kusiwe na mashabiki wengi uwanjani?
Mechi hii haihitaji mbwembwe, mechi hii inahitaji alama tatu muhimu. Kwa hiyo na mashabiki wa Yanga wanafahamu ratiba ya kuja Taifa. Viongozi walikuwa wako bize sana kwenye kuwajenga wachezaji, kwenye kuwaandaa wachezaji. Ndio maana umeona kwamba labda hivyo, na the way tutakavyoingia humu ndani, nina uhakika kabisa tutafanya vizuri.
Kwa nature ya mpinzani wenu ulivyomuona Akili, pengine labda kuna mwananchi yuko nyumbani ana hofu ya kuja uwanjani, unamwambia nini hasa kwa nature ya mpinzani wenu ambaye hasa mmemuona?
Kama mimi nimeweza kufika muda huu ni saa 6 sijui na kitu, kama nimeweza kufika mapema hii, sio mimi peke yangu, kuna mashabiki wengi ambao wameshadhuru eneo la tukio. Kwa maana hiyo basi, shabiki ambaye yuko nyumbani, muda bado, mechi ni saa 10, wahi faster. Ukiwahi chap, mambo yataenda vizuri na hakuna kitakachoharibika.
Hebu tuzungumzie ile hapa utofauti wa hii Yanga Afrika.
Sasa nakuomba njoo tuendelee, njooni ndugu zangu.
Sawa.
Njooni. Na inatoa fursa kwa kila mtu. Ndugu yetu Kolo ameona bora aje afanye kazi, apate pesa ya kuwapelekea bonus wachezaji wake.
Au sio?
Wachezaji wana dhiki, ndio maana wanauza hadi chips, wanauza mishkaki. Ngoja nimuungishe kwanza. Oya, naomba mshikaki hapa.
Hii hapo sasa.
Unamuongesha mtani wako.
Namuungisha mtani wangu.
Au sio?
Shilingi ngapi unauza?
Bei yote ndakuuzia.
Na wewe kula moja, shika.
Ah?
Kula moja.
Huko ni moto kwanza.
Chukua moja kula kwenye moto kitu gani?
Haina shida, haina shida.
Kula.
Kwa watu upasha basi.
Na pasha, chukua na wakwangu pasha.
Kwa haina shida.
Kwa hiyo bana nyie
Shilingi ngapi unauza?
Wewe unauzia yote.
Shilingi ngapi?
Wewe nipe hela yote.
Kuna hela, oya, kuna coin inaitwa yoyote au kuna noti inaitwa yoyote. We sema shilingi ngapi?
300.
300. Haya, shika.
Bana nyie mna upendo.
Sisi tuna upendo, sisi ni wamoja.
Upendo kwa nani sasa?
Na unapoona mwenzio anapitia tabu, anapitia shida, anateseka. Hapa huyu mwenzangu alikuwa na kilo 180.
Au sio?
Sasa hivi ana kilo 60 kwa sababu ya kuna vitu ambavyo vimempunguza mwili. Hapa alipo ana stress, anawaza muda wowote apate wapi pesa ya kumpa bonus Sako.
Stress za nini wakati timu yetu?
Sako anataka kuondoka.
Lakini amesema kwamba hela zimeshalipwa kwa kiasi kikubwa, imebakia kama milioni 20.
Nani hawa si unawajua? Kama walituwekea libango la bilioni 20 watashindwa kutuambia wamelipa?
Mtendaji mkuu.
Hawajalipa hela, hawana hawa. Chukua mwanangu, chukua mwanangu.
Sasa mimi nataka kuuliza swali.
Chukua mtani wangu upate energy kidogo.
Mimi nataka kuuliza swali wewe.
Msemaji amesema kudaiwa ni kawaida.
Hapo haina shida, haina shida.
Chukua mtani. Chukua mtani, chukua.
Mimi nataka kuuliza swali wewe.
Kati ya Simba na Yanga, ipi timu kubwa baada ya Afrika?
Niulize mtani. Ngoja nikuulize, umezaliwa mwaka gani?
Eh?
Umezaliwa mwaka gani?
Sasa mwaka usiulize sasa.
Wewe umeniuliza na mimi kubwa ni Yanga, Yanga ndiyo kubwa.
Yaani ukianza kusema hivyo, ukianza kusema hivyo unakosea.
Sasa sikia, hii ona mishkaki yako si 300.
Yaani hapo nachozungumzia.
Chukua buku.
Au sio?
Chukua buku tu, hiyo nyingine ni bonus.
Poa, haina shida.
Sasa sikiliza mtani. Wewe unajitutumua. Kwa sababu wewe ni mtoto wa mama mdogo, unajitutumua. Umeona wanayanga wananunua mishkaki. Hatuna ubaguzi. Kwa sababu wewe mtani wangu unahitaji furaha. Leo nakukaribisha na najua wewe ni mjanja, ndio maana umekuja kufanya biashara hapa ili angalau upate burudani huko huko ndani. Wewe umekaa hapa lakini kinachoendelea ndani unapata burudani, si ndio mtani wangu?
Yote sawa. Sema moja.
Sasa huyu hapa ndo Kolo OG. Original kabisa.
Sasa mimi sio kolo sasa.
Kilomolomo. Shwa.
Sasa wewe unautamba mwaka huu tu, miaka 4 ulikuwa wapi kutamba mjomba?
Miaka 4 nini? Si nimejipanga. Na wewe miaka hiyo 4 umefika nilikofika?
Wewe miaka yote 4 unajipanga tu.
Miaka yote hiyo umefika nilikofika mimi?
Sasa wewe umefika mwaka huu.
Hiyo miaka 4 umefika nilikofika mimi?
Wewe ulipofika hapo Simba tulishafikaga kitambo yani.
Wapi, mwaka gani?
Hadi finali tumefika.
Mwaka gani? Fainali ya mwaka gani?
Sasa unajisaulisha.
Mwaka gani?
Wewe unajisaulisha.
Sema mwaka gani mtani? Na lijezi jezi lako tazani mganga wa kienyeji.
Yaani historia bado ipo tu.
Kwanza nipe dawa ya mapenzi, bebi ananisumbua. Na lijezi jezi.
Wewe nenda kaambia wale
Si unaona mijezi jezi yao kama mganga wa kienyeji.
Wewe kufa kiume maana uko nyuma kufa kiume hapa.
Na Simba nawapongeza. Nawapongeza Simba kwa kufanya utafiti mkubwa sana mpaka wamevumbua jinsia ya kifo. Kwa mara ya kwanza imejulikana Simba, imejulikana kifo kina jinsia. Chanzo ni Simba. Nawapongeza kwa hilo.
Kiaje tena?
Si unajua hawa ndo wakufa kiume, kwa hiyo kuna kike, kufa kike, kufa kiume, na hawa wamekufa kiume.
Wewe idadi
Mnadharau sana wapinzani wenu msimu huu.
Hawana issue na tukishinda
Sasa hao mambo sisi tumefika mara ngapi huko wajomba?
mara ngapi wapi umewahi kufika nusu fainali wewe?
Hawa miaka 4, miaka 4 si hadi finali tumefika mjomba.
Kaa kimya uuze mishkaki hapo. Kaa kimya. Nisikilize.
Si finali
Na kuanzia leo tunaomba CAF watuandalie fomu za kujaza. Kama hauna kibali ya kuongea na mwana Yanga, huruhusiwi kuongea na mwana Yanga, shabiki wa CAF.
Yaani kwamba
Wajaze fomu ili ndo wapate nafasi ya kuwa naongea hata na sisi au kuongozana nao.
mashabiki wa timu nyingine
Mashabiki wa timu nzima. Najua hata huyu anajua na ujumbe unamfikia.
nyie mwaka huu tu mmepata na basi.
Nakwambia
lakini wenyewe wanasema wamefanya miaka 4 makubwa.
miaka 4 ipi wamefika wapi?
Uliza kwa
Wewe mwandishi wa habari, wewe mwandishi wa habari.
renki ya FIFA.
Hawa Mbeya kuna majina yanaitwa mwa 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 mwa, na hawa ni wakina mwaka robo. Kwa sababu kila mwaka robo, kila mwaka robo, kila mwaka robo, na tunawapa jina kuanzia sasa wanaitwa mwaka robo.
Bwana, shukrani.
Asante sana.